Mbali na hayo, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imetoa onyo kwa mashirika yanayotoa mikopo ya bodaboda kutotumia vibaya leseni kutoa huduma na kuwalaghai waendeshaji bodaboda kaunti hiyo. Akizungumza katika hafla ya kutoa fursa ya wahudumu wa bodaboda kupata mikopo ya pikipiki mpya, waziri wa biashara wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Gacheru amesema hawatasita kutowachukulia hatua mashirika yatakayokuwa yakiwanyanyasa waendeshaji bodaboda. Haya yanajiri huku takwimu kutoka idara ya biashara zikionyesha kuwa sekta ya bodaboda imeajiri zaidi ya watu 80,000 na inachangia pakubwa nafasi za ajira miongoni mwa vijana. Tazama.
Imekuwa ni vigumu ku access loan hata kama utakuwa na shilingi 20,000 ama 30 kwenda kupata pikipiki yako ambayo ungeweza kulipia kwa malipo ya polepole. So ilazimu mtu atoke hapa aende West Pokot, Kapenguria kule, aende Bungoma ama aende Eldoret. Ndio labda angeweza kaunti nyingine ndio aweze kupata mkopo wa pikipiki na pia kupitia mtu mwingine ambayo pia angemlakua zile fedha zake kwa sababu ya kwenda kuchukua pikipiki katika kaunti nyingine, na yule ambaye anakupeleka labda haumuamini.
Tumesema ya kwamba tunafungua ofisi tena hapa na tutaanzisha na logbook loans. So kuna mwingine mwanabodaboda ambaye ashachukua bike mahali ama alinunua cash na ako na logbook yake, bora inasoma jina yake, atakuwa anaweza kuja kwa ofisi zetu na anapewa loan kama vile ule mtu ako na gari anaweza enda kupewa loan pia.
Lakini pia nataka kutoa onyo, si ndio? Kampuni zingine ambazo zimekuwa zikinyanyasa wafanyabiashara wetu, hatakubali hiyo. Ikiwa utafanya biashara kwa kaunti hii, lazima pia ujali wale wafanyabiashara ambao wanafanya tunawahudumia. Usikimbilie kuwa na utapeli ya unachukua pikipiki kwa sababu amechelewa kulipa mwezi mmoja. Ndio nimesema hiyo loan lazima iwe renegotiated na iwe rescheduled.